Nia moja, taifa moja.
Wanasema kwamba fire nani sijui gari bovu kuwaka haliwaki. Sasa hapa nyumba ingewaka muda wote huu eh?
Chanzo cha moto ni nini hasa?
Hatujajua sasa mpaka izimwe ndio tujue.
Una wito gani kwa serikali? Una wito gani kwa serikali katika masuala kwa watu wa fire? Nini wito wako kwa serikali?
Serikali waangalie, mwambie Abood aangalie, ndio nani wetu huyo. Sasa wewe nyumba inawaka yote inaisha. Fire tunayo hapo. Wafunge ofisi basi. Haina haja kutukua na ofisi. Mpaka mwanajeshi katusaidia. Dakika 10 tu gari imefika.
Okay, kwa majina naitwa Safari Tarimo. Ilikuwa majira kama saa 12 na dakika 40 nilikuwa natoka nyumbani. Sasa nilipofika barabarani nikaona kama vile kama kuna moshi juu ambao ni mkubwa, nikasogea kukuta kumbe nyumba inaungua. Basi tukaanza kutoa vitu. Au ukiangalia fire ni hapa, miguu mitatu tu naikuta fire, lakini tumetoa vitu, tumezima maji kwa ndoo, yani tumezima moto kwa ndoo. Tumetoa vitu, yani tumefanya kazi kwa, naona fire dola kuja saa hizi, wajidai wako biza wakati moto tushazima tayari. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba jamani, ndio maana kuna misemo ambayo inatoka, kuna msemo unasema unaweza kukaa karibu na mahakama sio kujua sheria, ndio hii. Fire iko hapo, hatua mbili tu. Lakini hapa nyumba mpaka yote imeungua, kila kitu kimeteketea. Vitu ambavyo nyumba nyingine tumejitahidi kutoa vitu ndio angalau tumeokoa. Kwa hiyo yani kazi ya serikali hapa tunaona ni kukamata bajaji na nini, wakati vitu kama hivi ambavyo ni muhimu, unaangalia hapo kitu ni hatari kabisa, moto. Moto ni hatari. Kwa hiyo tunaomba jamani, serikali mjaribu kuliangalia serikali katika swala la Morogoro. Jamani, fire extinguisher inakuwaje jamani, gari ya liji, gari sijui limetoka Mzinga, mimi hata sielewi. Kwa hiyo ni hayo tu.
Pili, tunatoa pole kwa familia ambayo ilipatwa na matatizo ya moto leo ya asubuhi. Bahati mbaya moto ulivyoanza, mzee wetu alikuwa ndani na alikuwa hajiwezi, lakini ndio mipango ya Mungu. Lakini kazi kubwa ambayo moja nimeiona ni huduma yenyewe ya zima moto, kwa sababu ukiona eneo lenyewe lilipotokea moto na kituo cha zima moto kilipo ni kama mita 200 300. Kwa hiyo tunahitaji lazima tuboreshe pale. Hiyo ni muhimu sana. Na hata juzi tulipata taarifa ya moto wa Kihonda, lakini bahati nzuri kule kwa ushirikiano wa wananchi nao ikabidi moto wazime. Lakini sababu walizotoa zima moto wanasema gari lao lina matatizo. Sasa sisi viongozi kama tupo, ilikuwa tuarifiwe kwa kuna gari lina matatizo, mwenye uwezo atalitengeneza. Lakini sasa hivi nimeamua niondoke nao niende kule kwenye gari nilione tatizo nini, nilirekebishe ili liweze kuendelea kutoa huduma, kwa sababu moto na mafuriko hujui saa ngapi anakuja. Na huduma hii tukikosa kwa mjini Morogoro itakuwa ni kitu cha ajabu sana. Na mimi kama mbunge wa jimbo la Morogoro sitokubali wananchi wangu wanapata matatizo namna kila siku moto moto moto, afu hakuna kinachowasaidia. Hicho mimi sitokubali. Kwa hiyo ndio maana nimeamua sasa hivi tuondoke bega kwa bega na kikosi cha zimamoto tukaangalie hiyo gari ili lirekebishwe. Kama leo hii linaweza katembea, litembee leo hii.
Ona tumepata tukio la ajali ya moto leo asubuhi, na mpaka sasa taarifa tulizo nazo tumempoteza mtu mmoja, mzee wetu anaitwa Mzee Miti, mzee, na inaelezwa kuwa alikuwa ni mtu mzima, lakini pia alikuwa ni mgonjwa, hivyo nadhani ndio sababu imeweza kusababisha ameshindwa kujiokoa na janga hili. Sisi kama serikali tunasikitika sana, lakini pia tunawashukuru sana wananchi wetu wa Morogoro. Kama mnavyoona ni wananchi ambao wana ushirikiano sana. Tatizo limetokea, wametoa taarifa kwa vyombo vyetu vya uokoaji na wameweza kufika kwenye eneo la tukio kuungana na familia na kuungana katika kuimarisha ulinzi katika eneo hili. Kama mnavyoona watu wote wako hapa, vikosi vya uokoaji vipo hapa, moto umefanikiwa kuzimwa. Tunashukuru pia vikosi vyetu vya uokoaji. Nyumba imeteketea na mtu tumempoteza, lakini tunashukuru Mungu Wameweza kudhibiti moto, haujaweza kwenda katika nyumba zingine za jirani. Kama unavyoona eneo hili lilivyo, nyumba ziko so close. Kwa hiyo kama kusingekuwa na vikosi vyetu vya uokoaji, tungeweza kupata madhara makubwa zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru kwa hilo, lakini natoa pole sana kwa wananchi wangu wa Morogoro, lakini pia kwa familia ya Mzee Miti. Kama mnavyojua, mzazi wako ni mzazi wako, hata mzee kiasi gani unatamani umuone siku zote vile alivyo, akiwa hai kwako ni faraja. Kwa hiyo bado kwao ni pigo kwa familia, natoa pole sana. Unajua ndugu yangu, kwa utamaduni wetu sisi nyumba zetu kama unavyoziona ziko so close, alafu mara nyingi tumekuwa tukiamini moto unaounguza ni ule moto mkubwa, yani unatoka from nowhere, lakini hata moto mdogo una madhara. Hivyo nitoe wito kwa wananchi kuwa makini sana na moto na vifaa vyote vya moto. Hasa kama sisi kina mama mara nyingi tumekuwa tukitumia majiko ya mkaa haya, hakikisha umelizima kabisa na umelitoa nje ya nyumba unapoondoka. Tulikuwa tuna tabia hata unaweza mtu kwa mfano ukaacha ukasema nimeinjika maharage, huu mkaa wangu sitaki uende, lakini hapana, kama haupo pale kuweza kuobserve mambo yanavyoendelea, ni vyema vifaa vyote vya moto hata vya umeme ukavizima kabla ya kutoka katika nyumba.